Wangesema maneno mazuri kama hayo, audhan an qaulihim ghaira musma'in, tofauti na vile walivyosema wewe si wa kusikilizwa. Warainan, halafu na wakasema tuchunge, waraina, tuchunge, yani lau anna haulai lyahudu, kama hawa Mayahudi, qalu lirasuli sallallahu alayhi wasallama, wangelimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama dhalika, maneno kama haya aliyowafundisha hapa Allah, wangelimwambia Mtume dhalika alqauli latifi, maneno haya mepesi mazuri, badala dhalika alqauli shanii, badala ya yale maneno yao ya awali mabovu, lakana khairan lahum wa aqwam. Wangesema hivi, wangekuwa wamesema maneno bora na yaliyonyooka yenye thamani. Lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao, wa aqwamu, na ingelikuwa maneno yaliyonyooka yenye tija. Lakana dhalika alqaulu khairan lahum inda Allahi, wangesema hivi sami'na wa ata'na wasma wanzurna, wangekuwa wamesema maneno bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adal wa aswab, wa adal wa aswab, na ingekuwa ni maneno ya uadilifu yaliyonyooka na yamesibu, yamekaa mahala pake. Walakin la'anahumullahu bikufrihim, lakini hawa watu Allah amewalaani kwa sababu ya huu ushindani wao, huu ukafiri wao, kule kugomagoma kwao na kusema hatukubali, haturidhiki, Allah amewalaani. Walakin la'anahumullahu, lakini Allah amewalaani bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao. Fala yu'minuna illa qalila, hawa hawaamini isipokuwa imani ndogo ya juu juu. Tafsiri moja. Tafsiri ya pili, hawaamini isipokuwa wachache, wanapatikana mmoja mmoja wenye kumwogopa Allah ndo wanakuwa wanaamini. Kwa hiyo qalilan, wengine wanasema watu wachache, wengine wanasema imanun qalil, imani ndogo wanayoamini hao wanaoamini. Walakin la'anahumullahu bikufrihim, yani abadahumullahu anil huda, Allah akawapeperusha wako mbali na uongofu. Wa an rahmatihi, na amewaweka mbali na rehema zake. Hawa Allah hawarehemu. Bisababi kufrihim asabiq, kwa sababu ya ukafiri wao huo uliotangulia kusimuliwa hapo juu. Fala yu'minuna illa imanan qalila, wakiamini hao wanaoamini imani yao kwa Allah inakuwa ndogo mno, hawaamini isipokuwa imani chache. Qala Zamakhshari, amesema mwanawachuoni Zamakhshari, dhaifan rakikan la yubau bihi, imani wanayokuwa nayo hao wanaoamini ni imani dhaifu, ndogo, nyepesi, haizingatiwi. Wahum imanuhum bibadhi lkutubi warusuli, wa huwa imani yao hiyo ndogo walionayo, wanajiita waumini, wanaamini Allah, wanaamini akhira. Wa huwa hiyo imani yao ndogo walionayo, imanuhum bibadhi lkutubi warusuli, wanawabagua mitume na wanavibagua vitabu vya Allah. Na hili ni kosa kubwa kiimani, kusema mimi naamini Taurati tu, Injili sina habari nayo, Qur'ani siitambui, lakini Taurati ninaikubali. Na wengine kusema sisi tunaikubali Injili, tunakubali Taurati, lakini Qur'ani tunaikataa, wakati vyote vinatoka kwenye chimbuko moja. Sasa tunamwamini Musa, lakini Yesu tunamkataa. Tunamwamini Isa, lakini Muhammad tunamkataa. Hiyo sio imani ya sawasawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wote kawatuma yeye na vitabu vyao vyote vinatoka kwenye Lauhul Mahfudh. Ukikikataa kimoja sawa sawa na umevikataa vyote. Ukimpinga mtume mmoja halali aliyetumwa na Allah, sawa sawa na kuwa umewapinga wote. Kwa hiyo imani yao ndogo na dhaifu walionayo, huwa imanuhum bibadhi alkutubi warusul, ni kule kuchagua na kubagua. Wanawaamini baadhi ya mitume na wanawakataa wengine, wanaamini baadhi ya vitabu na vingine wanavikataa. Thumma tawaadahum taala, kisha Allah amewaakamia, amewawekea ahadi mbaya. Bitamsi, Wa idhhabi alhawas, atawafuta katika ubinadamu na waondolee hawas. Kwenye aya inayofuata ambayo bora tuiwache, tutakuja kuondokea hapo kwenye darsa inayofuata insha Allahu taala. Kwa leo hapo tuliposoma panatosha. Narudia tena mara moja kama dasturi yetu, tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitabi, huwaoni hawa jamaa waliopewa sehemu ya kitabu. Yashtaruna dalalata, wananunua upotovu. Wayuriduna an tadillu sabil, wao wakishapata huo upotovu walioununua wanataka na nyinyi nyote wakupotezeni njia ya sawa sawa. Kama kukufuru, mkufuru nyote. Watakupangieni sera, mikakati, waseme the new world order, yani huu ndo mpango mzima wa dunia, wao ndo wanasimamia, na nyinyi nyote mna obey. Mtahama kwa Allah, muwatii wao, muwaabudie wao. Ndio mipango mikakati waliona wao. Wamekataa na hawataki na nyinyi mkae kwenye hiyo imani. Wayuriduna an tadillu sabil, wanataka kwa makusudi na nyinyi mpotee njia ya sawa sawa. Haendi peponi mtu hapa, haizuru ibakie tupu, lakini nyote hamwendi. Wallahu a'lamu bi'adaikum, nyinyi kama waumini Allah anawajua maadui zenu vizuri kuliko mnavyowajua nyinyi. Kwa hiyo anapokupeni Allah hii miongozo, nufaikeni nayo, muitumie. Wallahu a'lamu, Allah ndiye anayejua zaidi, bi'adaikum, kuwajua maadui zenu kuliko mnavyowajua nyinyi wenyewe. Wakafa billahi waliya, Allah anatosha kuwa ni good guardian, msimamizi, muongozi. Wakafa billahi nasira, na Allah anatosha kwenu kuwa ni mlinzi, hata kulindeni na vitimbi vyao na njama zao. Mkimtegemea yeye Allah anatosha. Minalladhina hadu, katika hawa watu waliojitengenezea fikra dini ya Uyahudi, wamo baadhi yao yuharifuna alkalima, wanapotosha maneno kwenye kitabu cha Allah, an mawadhihi, wakayatoa katika nafasi zake. Neno lipo linaelekeza jambo, wakiliondosha wakiweka neno jingine litaleta maana tofauti. Wayaquluna, na wakiambiwa wakilinganiwa na Mtume wanasema sami'na wa asaina, wanamwambia tumekusikia lakini hatukufuati. Wewe sema lakini si tunakuasi. Wasma ghaira musma'in, wewe sikiliza tu lakini si wa kusikilizwa. Wewe sikiliza tu lakini wewe si wa kusikilizwa. Waraina layyan bialsinatihim, na wanatumia neno raina layyan bialsinatihim, wanapolitamka wanapotosha ndimi zao kidogo, lina saundi tofauti na lilivyokusudiwa. Wata'anan fi dini, wanamaanisha kuitukana dini, kuzungumza maneno ya kashfa. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na, lau kama wangelisema tumesikia na tutatii. Wasma wanzurna, na wewe sikiliza, jua udhaifu wetu na utuangalie, utuelekeze. Lakana khairan lahum, wangekuwa na moyo huo ingekuwa ni kheri kwao. Wa aqwam, na wangekuwa wamenyooka, wamekaa sawa sawa. Walakin la'anahumullahu bikufrihim, lakini Allah amewalaani kwa sababu ya kufuru yao. Fala yu'minuna illa qalila, kwa hiyo hawaamini isipokuwa imani ya juu juu ndogo sana. Kwa leo inshallah tunafikia hapo. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam kaniambia ana shida ya kuzungumza na nyinyi, kwa hiyo inshallah namwachia meza aongee na nyinyi inshallah.